Kwa kumalizia kipindi chetu cha Wanawake Live, nikukumbushe tu programu yetu ya Wadada Center ambayo mimi binafsi ni mfano hai kabisa kwamba wadada wa kazi za ndani, ukifanya kazi yako vizuri kwa uaminifu, ukaifanya kwa bidii, ukawa na malengo, ni kazi nzuri ambayo inakutoa. Mimi binafsi ndipo mahali nilipoanzia. Sasa hivi tuko katika changamoto kubwa sana ya ajira. Haijalishi ndugu yangu umesoma hujasoma, kama una changamoto ya mtaji, tumia nguvu zako upate mtaji. Angalizo, wafanyakazi wengi tunawapa mafunzo vizuri, lakini changamoto sijui ni nini, kwa sababu mafunzo unayo, kila kitu kimeandikwa hadi kwenye mkataba wako, usifanye hivi, fanya hivi, usifanye hivi, unafanya hivi, lakini bahati mbaya sana yale unayokatazwa usifanye ndio unayoyafanya. Kwa hiyo mimi naomba nisisitize jamani, hizi ni kazi, na ili uweze kuthaminiwa na kuheshimiwa katika nyumba za watu, tekeleza majukumu yako kama unavyokubali katika mkataba. Fanya kazi zako kwa bidii, kwa weledi na kwa uaminifu. Lakini unapofanya kinyume unasababisha usumbufu mkubwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto, lakini sisi tutaendelea kutoa msisitizo zaidi na kutoa mafunzo.
Kwa jina naitwa Salma Omari Seremani, na umri wa miaka 22, elimu yangu ni kidato cha tatu. Nimetokea Morogoro, nimekuja hapa kampuni ya Wadada Center kwa ajili ya kutafuta ajira, kwa ajili ya maendeleo yangu ya baadaye. Nashukuru Mungu nilipokelewa vizuri na matroni wetu kipenzi Dada Loveness. Na nashukuru Mungu nimejifunza mengi kupitia kampuni ya Wadada Center. Nimejifunza kuishi na watu vizuri, kuwa na heshima ninapoenda kufanya kazi, kuwa mshapu, niamkapo asubuhi, nifanye usafi, kudeki choo, usafi wa jikoni, usafi wa mavazi yangu, hata watoto wa bosi kuwajali na kuwalea kama wadogo zangu ama mtoto wangu. Kikweli nashukuru sana Mungu, na mawazo yangu ya baadaye nije kufungua restaurant yangu na kujiendeleza kozi ninayoipenda. Na ushauri wangu kwa wadada wenzangu, tusichague kazi, maisha popote ni kupambana. Tukijiamini wanawake tunaweza, wanawake tupige kazi.
Kwa jina naitwa Salha, nimetokea Mwanza, nimekuja kwenye hiki kituo cha Wadada Center kwa ajili ya kutafuta ajira. Kiukweli tangu nifike hapa nimepokelewa vizuri, nimejifunza vitu mbalimbali, nimejifunza kupika, usafi wa mwili, usafi wa nyumba, nimejifunza kuheshimu wakubwa kwa wadogo, kuheshimu watu mbalimbali pia. Nimejifunza kufanya vitu vingi, mapishi, kufuta madirisha, kupika, yani kila kitu nimejifunza vizuri.
Kwa majina naitwa Trace Robert, nimetokea Mbeya. Nimekuja hapa kwa Dada Center kwa ajili ya kutafuta ajira ya kazi za ndani. Nilipokuja hapa nimepokelewa vizuri. Namshukuru Mungu, tumeanza mafunzo yetu vizuri. Tunapokuwa tunaamka asubuhi lazima tufanye usafi wa mwili kwanza, ndipo tunaendelea na usafi wa nyumba au usafi wa mazingira na kuendelea kuandaa labda mambo mengine, ama kwa mfano chakula cha mchana, maandalizi mengi mengi. Pia nimejifunza kukaa na watu vizuri, nimejifunza katika sehemu ya mavazi. Tuvae mavazi yenye nasaha tukiwa kazini, tukiwa nyumbani, tukiwa sehemu yoyote. Na pia nimejifunza kuishi na watoto. Unapokuwa umemaliza labda shughuli zako, unatakiwa ucheze na watoto. So sometime umemaliza kazi, unakaa tu uko busy labda na simu yako, unatakiwa ukae na watoto ucheze nao wakuzoee. Sometime ukiwa mkali sana kwa watoto utakuta labda na tatizo, unataka wakwambie, wanashindwa kukwambia kwa jinsi wewe mwenyewe unavyokuwa umekaa nao. Unatakiwa ukae na watoto vizuri, uishi nao vizuri, na pia tukienda kazini tuzingatie yale yote ambayo tumefundishwa hapa. Kuna labda kupika, kuna bosi anakuambia sisi hatupendi chumvi nyingi. Wewe ukiuliza labda ukiambiwa kwamba mbona leo umepika wali una chumvi? Ah, una chumvi huu. Nimeonja mbona hamna chumvi? Eh, hamna chumvi. Kwa hiyo lazima tufuate taratibu za pale ambapo tunaenda. Na pia kabla tumefika labda kwa mfano leo, tusifanye kazi yoyote mpaka mama mwenye nyumba aweze kukupa utaratibu.
Kwa majina naitwa Salma Ayubu, natokea Moshi. Nimekuja hapa kwenye kituo cha Wadada Center. Nashukuru Mungu nimepokea na matroni wetu Dada Loveness. Nimejifunza mambo mbalimbali, kuamka asubuhi, kufanya usafi wa madirisha na kufuta vioo, mambo mbalimbali, mapishi, jinsi ya kukaa na watoto vizuri na kuepuka kuwalisha watoto vyakula vilivyolala ambavyo ni viporo. Na nimejifunza kuishi na watoto.
Pamoja na kuheshimu wakubwa na wadogo na usafi mbalimbali. Malengo yangu baadaye nijiendeleze kimasomo, niwe secretary.
Kwa majina naitwa Amina Isa, nimetokea Mwanza, nimekuja hapa katika kituo cha Wadada Center. Nimepokelewa vizuri na dada Joyce. Kwanzia nimekuja hapa nimehisi mabadiliko kwa sababu nimejifunza mambo mengi, nimejifunza kuamka asubuhi, kuanza na usafi wa mwili, baada hapo usafi wa mazingira mbalimbali, kujifunza kupika, kujifunza usafi wa vyoo, kujifunza kulea vizuri watoto, kumheshimu mkubwa na mdogo, kutumia lugha nzuri kwa kila mmoja. Na pia na malengo yangu baadaye kujiendeleza kimasomo.
Kwa majina naitwa Tina John, natokea mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto. Ninashukuru Mungu nimefika hapa kituoni kwa Wadada Center, nimepokelewa vizuri na matroni wetu. Nimejifunza mambo mengi tangu nilipofika hapa. Kwanza kabisa nimejifunza usafi wa nyumba. Nimejifunza kwamba usafi wa nyumba sio kama kudeki tu, hapana. Kuna vitu vingi, kufuta futa baibui nini, madirisha na pia usafi wa chooni. Usafi wa chooni pia nimejifunza kusugua ukuta, kusugua kila sehemu. Kingine nilichojifunza ni kukaa na watoto. Nimejifunza jinsi ya kukaa na watoto vizuri, kuwabembeleza pale wanapokula. Kingine nimejifunza kwenye usafi wa kufua. Naanza na nguo nyeupe nazifua, zinatakata, naanika, nachukua za rangi pia hivyo hivyo.